MBTV, dira ya maisha yako.
Tuko na kipindi chetu hapa kinaitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunauliza swali moja la dini, ukijibu tunakupa zawadi, na ukosa jibu tunakupatia elimu ya bure na tunakupatia zawadi ya kushirikiana na sisi. Na kipindi hichi kinarushwa kwa chaneli yetu inaitwa Muhammad Bahero Online TV. Je, ni nani yuko tayari tumuulize swali?
Naona watu wote wako tayari.
Msiwaseme wenzenu, mtu aseme tu mimi niko tayari. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Sawa sawa sawa, shukrani sana. Haya, naomba mweleze mtazamaji unaitwa nani na hapa tuko wapi?
Mimi naitwa Abdul Karim Zuberi Suleimani, tupo 15 Tanga.
Mashaallah, naona umeitwa Abdul Karim na uko mkarimu kweli. Swali letu bwana linasema ni sahaba yupi ambaye kwamba katajwa na jina lake katika Qur'an? Sahaba pekee mmoja tu ndiye ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Je, huyo sahaba ni nani?
Rudia swali.
Nikisema sahaba unaelewa?
Nishaelewa.
Je, ni sahaba yupi ambaye kwamba katajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an? Qur'an nzima imetaja jina ya sahaba mmoja peke yake. Masahaba ametajwa kwa jina ya masahaba, lakini kwa jina ya mtu mwenyewe mmoja tu ndo katajwa. Je, ni jina lipi hilo lilotajwa katika Qur'an na ni la sahaba?
Swahaba alotajwa jina lake kama jina lake katika Qur'ani.
Naam kabisa, umeelewa.
Mwalimu
Usifanye jawazi lizame ndugu yangu.
Omar.
Nani?
Omar
Umar ibn ni sahaba yupi katajwa kwa jina lake katika Qur'an?
bin Khattab.
Nabii Ibrahim.
Aya, swali letu linasema hivi, ni sahaba yupi ambaye kwamba yeye pekee ndo katajwa na jina lake katika Qur'an? Huyo ndo sahaba pekee ametajwa na jina lake moja kwa moja katika Qur'an. Ni sahaba yupi?
Zaid.
Zaid?
Zaid.
Zaid mtoto wa nani? Maana kuna Zaidi wengi masahaba. Kuna Zaidi wengi katika masahaba. Sasa Zaidi nani? Taja jina la pili tujue mkusudia yupi.
Limenitoka kidogo.
Ha?
Limenipita.
Jaribu.
Limenipita.
Sasa ustadhi, kwa uadilifu wako kulingana na jawabu uliotoa, yafaa nikupe zawadi ama nikupunje katika zawadi?
Usinipe zawadi kwa sababu bado sijamalizia kujibu.
Nisikupe zawadi. Haya, mimi nakwambia chagua katika haya mawili. Kuna Zaid ibn Harith na kuna Zaid ibn Thabit. Katika hao wawili ni yupi katajwa katika Qur'an?
Zaid ibn Harith.
Ha?
Zaid ibn Harith.
Una uhakika?
Hapana.
Oh, takbir.
Allahu akbar.
Mashaallah, umepata. Je, ni sahaba yupi? Nikisema sahaba unafahamu, si ndio?
Aha.
Ni sahaba yupi ambaye ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an? Yaani jina lake limetajwa ndani ya Qur'ani. Huyo sahaba jina lake ni nani?
Ali.
Jaribu awadhi. Nani?
Ali.
Ali. Kidogo jawabu sahihi hapo. Nakupatia fursa nyingine, jaribu.
Eh,
Ukumbuki?
sikumbuki.
Sikumbuki.
Eh,
Mashaallah. Kama ilivyokuwa Idi, ukikosa tunakupatia jawabu sahihi.
eh,
Jawabu sahihi ni Zaid ibn Harith. Zaid ibn huyo ndo ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani, Suratul Ahzab, aya inayosema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha.
Harith.
Umefahamu?
Shafahamu.
Mashaallah. Sasa naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi. Uko tayari kupokea?
Niko tayari.
Sisi bwana ndo wakarimu pekee. Ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa zawadi hivyo hivyo. Kuna mwingine wafanya hivyo kweli?
Amna.
Naomba nikukabidhi zawadi yetu. Kwanza soma hapa juu imeandikwaje?
Muhammad Bahero Television.
Mashaallah. Hebu piga chabo ndani, labda bahasha kavu hiyo. Nikisema piga chabo ni Kikenya, lakini tizama ndani.
Haya. Nishapiga chabo.
Hela ngapi hiyo?
2000.
Mashaallah, za Kenya hizo, si ndio?
Shukran.
Mbona umefurahi?
Eh.
2000 za Kenya?
Ah, za Tanzania.
Mashaallah. Sasa bana, mimi naomba kwanza niwape elimu. Sahaba kwamba katajwa pekee kwa jina lake ndani ya Qur'an ni Zaid ibn Harith.
Zaid ibn Harith, katika aya inayosema falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha, katika Suratul Ahzab katika Qur'an. Ni nani ametajwa katika Qur'an sahaba jina lake?
Zaid bin Har.
Ibn Harith. Naomba nikupe zawadi ustadh.
Inshallah, inshallah.
Mimi hata majawabu hujanitoa kikamilifu, lakini zawadi yangu nakupa kikamilifu. Sawa bana?
Sawa sawa.
Zawadi ya kwanza naomba nikukabidhi hichi kitabu. Hii ni zawadi ya kwanza. Kitabu kimeandikwaje hicho?
Silaha 40 za muumini.
Unajua ni silaha zipi hizo?
Adhkari.
Ni dua. Naam kabisa. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Yaani changamoto zote unazopata katika maisha ukisoma huku ndani itakuelekeza ni dua gani utaomba. Kama ni maradhi, kama ni dhiki, kama ni kukosa kazi, kama ni kukosa furaha katika ndoa, utasoma tu ni dua gani. Hiyo zawadi yatosha ama nikuongezee?
Yatosha inshallah.
Yatosha. Basi mimi naomba nikuongeze. Zawadi ya pili ni hii hapa. Shika hiyo bahasha. Hebu naomba usome kwanza hapa juu imeandikwa nini? Ah, hatujaandika kitu. Sawa. Hebu angalia ndani kuna hela ngapi?
Kuna 4,000.
Elfu ngapi?
4,000.
Hizo 4,000 ulizitiliania ukija hapo utapata.
Na sikuzitilia nia.
Kwa hiyo riziki yako inakufuata kama kifo chako.
Ndio, ndio.
Sawa, mimi naomba nikupe zawadi. Zawadi yangu ni hii. Kwa sababu sisi tunakutana na Abdul Karim, lazima tumuoneshe na sisi ni wakarimu. Je, umeona hapo kuko na hela ngapi?
Hapa nimeona pana 1,000.
Angalia vizuri bana, usitoe jawabu ambalo kama sahihi.
2,000.
Zimezidi?
Eh?
Silikuwa ni 1,000, mbona zimezidi?
Hatujaangalia
Ah, rudisha basi moja ili iwe 1,000.
Asirudi. Twagawana.
Ah, Abdul Karim ameonyesha ukarimu wake. Sawa, unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV kwa nidhamu nzuri walioweka kama hii? Wapata, ukipata umepata zawadi na ukikosa umepata zawadi.
Bwana, mimi natoa shukrani kubwa kwa Mohamed Bahero ambaye amekuja kutupa elimu bure, kwa sababu hilo swali kwa kweli yani ilikuwa kidogo limenitatiza. Kwa hiyo mimi bwana ninashukuru kwa kupata elimu ya bure, na Mungu awajalie muzidi kutoa elimu ya bure.
Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV kwa nidhamu nzuri kama hii walioweka katika maswali wanaouliza?
Alhamdulillah, nashukuru. Hii inakuwa ni changamoto mtaani watu kufanya kurejea mara kwa mara kuisoma dini yao.
Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV kwa hichi kipindi chake? Ukipata umepata, ukikosa umepata. Unatoa neno gani la shukrani?
Ah, shukran sana. Na pia ni kipindi kizuri na kina manufaa zaidi.
Mashaallah.
Kama ilikuwa simjui Zaid ibn Harith, nimejua sasa hivi.
Mashaallah. Shukran sana. Kaka yetu Awadhi, ndio hitimisho ya kipindi chetu, walillahi alhamdu wal minna. Pamoja na kuwa hakutupatia jawabu sahihi, lakini maneno yake, tabasamu yake imetutia furaha ndani ya moyo wetu, na bila shaka hata kama zawadi yetu ni ndogo, pia imemfurahisha.
Imenifurahisha sana.
Kikubwa tunatoa neno letu la shukrani kwa kaka yetu ambaye kwamba ni almaruf Bukhari Abul Haytham Ibrahim, haya yote majina yake, walillahi alhamdu wal minna. Na hapa tuko ndani ya Tanga, barabara ya 15. Mwendeshaji kipindi mnamfahamu bila shaka, ila nyuma ya kamera nitawaambieni tuko naye Omar Idarus. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Mpaka hapa nawaambieni Mungu awabariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.